Angalia ni babe, nielewe tu. Nakwambia tuende, tutasikizana.
Nakuelewa, nakuelewa.
So imagine unakuja tu hivi tukiwa tumetembea, una trust mtu hujui, lakini huwezi ni trust.
Tusikizane. Na mimi sija trust yeye, amepata message kwa simu yako zenye wewe mwenyewe umereply.
Hata kafia ghetto Hussein Machozi ama ni uongo? 208 hapo. Saseni mmesubscribe? Niaje mzito pia mmesubscribe nyinyi? Cha niulize hawa pia mmesubscribe? Hamna habari? Mnaniangushanga bana. Hamjaona sura before?
Sawa sana.
Hamjaona sura before? Ndi madamu hujajua.
Eh.
Oh.
Baba kidogo.
Aki mnani heartbreak bana. Imagine vile unaona hivi, kwambia kuna two reasons nimewasimamisha.
Eh.
One, kuna competition tunaenda kwa kwa SA. Na ni vibaya sana sijulikani hadi bedroom yangu. Ni aibu, hata sitaki hata watu wajue ati sijulikani hivi. At least wale wamesubscribe.
Hata bedroom yako.
Sasa naenda kurepresent wa Kenya na hata pale inatoka yenyewe sijulikani. Unaweza feel aje? Hamjaona hii sura?
Imagine mi sijaiona sana.
Na nyinyi mnaangalia kwa TikTok, YouTube. Kwani mnaona kina nani?
Tuko YouTube, tunaona TikTok.
Ama nyinyi si wa Kenya? Ama mko based in UK na hatujui?
Sisi ni wa Kenya.
Nyinyi wa Kenya piwa?
Si, Wakenya pure.
Wa Kenya pure kabisa.
Hebu tuangalilie hapa niwaonyeshe. Ai, lakini mmeniangusha. Mami unakufa baridi.
Zi, sijali, sijali. Hatuwezi kuangusha.
Unaenda date ama? Sasa naona ni kama
Ka out kidogo mimi na mtu wangu.
oh.
Tumeenda ka out kujienjoy kidogo, si unajua leo.
Hata mko na bahati nitawaambia kwa nini. So unasema ni freeze and shine.
Kabisa, si unaona?
Ama wewe ndio umeforce mama bana a freeze.
Eh, lazima. Kuna venye
Hamjaona content kama
hey, I think nilipitanga nayo once.
hatu si play. Shaiona Comrades Flavor. The only flavor in the city.
Mishi
The rest are spices. Sasa mmekuwa mkiwatch ma spices na mjaona flavor man.
Nilionanga once.
wa
Hey.
Mnaangusha Wakenya.
pole.
Acha niwaombe kwanza msubscribe ndio niwaambie hata kitu cha maana. Kitu nimeambiwa nifanye kwa hii barabara ndio nione kama mko interested, si kitu mbaya.
Unaweza tu tuonyeshe, si ndio?
Mnisubscribe tu Comrades Flavor eh.
Ni Comrades Flavor YouTube.
YouTube.
Comrades Flavor.
Hakuna mwingine, ni huyu tu mwenye naona.
Ni huyu tu.
Comrades Flavor. Ah, nimeisearch iko hapa.
Unaomba. Then unabonyeza tu hapo. Then bell kidogo sana.
Oh, hey, thank you.
Ndio hiyo.
Nifinyie hapo hapo, then hii bell pia unaniwekea kidogo na muwatch, si ati mkose kuwatch.
Ah, okay. Lazima tu.
Na niko very sure ati hiyo ofa nakuja nayo, nyinyi ndio hata the direct people.
Ah, lazima. Eh.
Nimeambiwa first, acha nikuambie, on 5th of December I'm going to represent this country kwa Young Content Creators Competition held in Johannesburg, South Africa. Ndio maana
Oh, that's good.
Wow.
inaniuma sana, naenda pale na nyie mnijui. So itakaa hata Wakenya watashangaa wewe ni Mkenya gani?
At least tumekujua.
Na mmeona hapo napiga kazi, sipumzikangi. Hapo lazima tupige kazi daily.
Kazi na lazima.
Na hatuwezi sema tunaogopa. Wa Nigeria wanakuja tutawabagua tu, bado tumejiamini. So lazima ni wa represent, nilete trophy home. But before that, one of my sponsors ameniambia leo, it's a challenge and I watch from somewhere. Nasema today hii content tunafanya, I want you to look for one. There were three couples from morning. Bado I the process ya kuangalia hadi wafike three. So far I'll not lie to you, nimepata one along Thika Road. Tumekuwa hapo.
Oh, uko Thika Road.
Then tukakuwa part ya hapa, then tukasema hapa, then we are planning to proceed depending na results. Kaniambia look for couple one if they love movies. Kata si IMAX, unaenda kuwatch hapo Two Rivers movies, IMAX 3D. I don't know, do you love movie?
Yeah.
Yeah.
So nili guess tu you are the right people.
Eh, lazima movie, ka movie nayo.
Movies tu, movie haiwezi enda tu mtu akiwa njaa.
Eh. Eh.
So KFC inakuwa tagged along.
Oh.
Unakula KFC vile unataka.
Then kuna miscellaneous amount yenye wanapatiana 10 Gs, hiyo wametoa. Ile reason hiyo 10 Gs has to be there, ndio ukienda na mama by any chance atamani, unajua mall vitu mingi ni attractive.
Sana.
Eh, hii unapatanga kila kitu.
Atamani kitu at least unaweza pick ka kitu.
Eh.
Uber to and fro. Movies ni ngapi? Mbili. You can choose to have one today, another one tomorrow night, ama tomorrow night, the way you want it. Kila kitu is well catered for. But aliniambia look for this real couple wenye wanajiheshimu, wanajipenda. Kuna makouple hutuchezea sana, wanasema huyu ni bibi wangu, kumbe yeye ni number 5, ama huyu ni bwana wangu, kumbe yeye ni number 7. It happens. Si unaonanga hizi vitu.
Kabisa.
So I don't know if you can be willing to participate in that challenge. Si challenge ngumu.
Mhm.
Na pia mbona mkwe waoga? What is the worst that can happen?
Nothing.
Mkimiss hiyo movie si pia ni better tu, bado mnaenda out yenu vile mlikuwa mnaenda.
Tunaenda tu out
Kabisa.
Mkiwin si mmewin double.
zetu hivyo kwa mtoto ilikuwa
Yeah.
So kama I can spare a few of your minutes, kama 5, mi niwa explain mmalize, then we see. But hao ni couple wame, hebu kwanza mmeka between you and my YouTube gani imekaa sana? Hii YouTube imekaa for years. Nyinyi?
Sisi 3 years.
Ah, nimewashinda bro.
3 years.
Wangu.
Nimewashinda. Si ni 4.
3 years.
We celebrated our fourth anniversary 2 months ago.
Oh.
2 months ago, it was August. Yeah. August hapo tuli celebrate. So we were marking our 4 years.
Mm.
Na bado tunasonga. Huku tunasema no laziness, hakuna kupumzika. One of the reasons tulikuja na hii channel, it's based on love, ndio maana inaitwa Comrades Flavor. Comradeship ya togetherness, then flavor, we have to flavor the love. That's why I've met you. I've seen you are in love. Tukasema tu flavor na movie. At the end of the day ndio watu at least wa tufanye kitu kwa society. Na mimi pia nitaambia baby girl, nitaanza na baby girl then niambie boy.
Mm.
Mhm.
If you are lucky to have a guy, don't take advantage of him. I hope you are not.
Yeah, I'm not.
Because siku hizi wasichana surely mnaendanga hivi mkikutana na Range Rover mnasema mko single.
Mm.
Sijui kwa nini. Nimemeet several ladies wanaanza kusema huyu hataki kuninunulia gari. Yaani unaekea your boyfriend target yenye hata mzazi wako hawezi fanya. Because even when you are doing the bar, naambia sasa boy child usiweke bar mbali ya baba yake. Kama alilipiwa mahari ng'ombe mbili, ongeza tu ndama moja, ng'ombe mbili na ndama.
Eh.
Yeah.
Lakini before upeleke mahari, pita upasuaji huku, tunakuambia ukweli ya kina.
Lakini mm.
Usiende ulipe ng'ombe upatiwe ng'ombe kubwa zaidi. Sisemi we ni ng'ombe, lakini kuna watu wengine wanakuwa tu ng'ombe. Umepeleka ng'ombe ukapatiwa ng'ombe ingine inakamuliwa na majirani wote, na huwezi furahia.
Ukaexchangiwa na ingine,
Unaweza furahia kushare
siwezi furahia
hata kidogo?
hata kidogo. Siwezi.
Tafadhali. Baby girl, have you ever cheated on him?
Ah, mbona?
Tuongee mambo yetu ya main thing that imefanya niwasimamishe movies ya leo na kesho. Do you think you are lucky winner? Mnaweza win
Yeah, we can.
Yeah, we can.
100?
Eh.
Napenda tusimame hapa, tusimame hapa. Hata niwarudishe nyuma kidogo.
Then like
Hapa kwa mlima tu. Jua kwa mlima ndio vitu ni mingi. Vitu ni vulai.
kamlima.
Ah, sasa sitaki tuende mbali sana, niseme nimewatembeza sana nikawachocha. Hapa si tuko sawa? Sijui nani akwe katikati. Ni wote ni warefu. Na mwisho mwisho. So, nanyi wote ni warefu. Baby girl, boy child kaa hapa.
Soma hapo.
Lazima niingie katikati ndio msipatiane leakages.
Okay.
Kuja mbele kidogo. Si msema swali za mtihani. Najua nikiwauliza BODMAS mtafail, so achana na mambo za BODMAS. Mlitoka shule kitambo ama bado ni mwanafunzi?
Ah.
Ushamaliza?
Mhm.
Mko na kajuni?
And tuko na Kajunior.
Hebu nione kama uligongewa. Naanzanga na picha.
Eh.
Uko na picha yake, hebu nione.
Picha ya Kajunior hatuwezi kosa ski.
Yaani wake. Ah, jirani mgani?
Cheki Kajunior hadi kanafanana na sisi.
Hata kusema sisi. Kila mtu ajitetee. Nimwambie ukweli.
Gani?
Sitakwambia ukweli. Wewe na shika tu simu. Sema ni wapi? Sijasema mfanani. Unaona ile bag ni ya WHO, World Health Organization.
Yeah.
Recently wali enroll, but msijali new information, it's too irrelevant for you, but acha tu niwaambie wali enroll kitu inaitwa DDDNA, DNA, yeah, digital DNA, because they realized many men are fathering kids which are not theirs, and many women have been using kids for business.
Mm.
Alale na person A, aikele person B because person B probably has money, person A is broke. And it may lead to a high rise of single mothers and single fathers. Before 2010, the number of single mothers were not as many as currently. Na unaweza witness. Nowadays, kila mtu dem ako tu na mtoi, we don't even see the parents. And it is not something to smile about.
Mm.
It's a very painful and shameful thing. Ndio maana we are trying hata hizo program wameziroll huku, we are trying to create kitu inaitwa sensitization for society. So I hope kuwekelea because naweza chukua pia mashini we confirm ni results inakuja tu sahi na ni kitu unaweza lia. So I have to ask you first, are you strong?
I'm very strong.
Because results may not favor you, you end up beating me and mimi tu ni mtu nimekuja na mashini, sijakuja kuharibu. Uko very strong.
I'm very strong. Very strong.
Ukipata si wako.
Nikipata si wangu. Yeah.
Nataka nijue, ni mimi sitaki nipigwe bure.
Nikipata si wangu, tajua venye tutasolve na mama na mama wangu.
Sema tu sahi, kama utamuua tujue atakufa, ndio tujue kama tunaifanya.
Venye tutafanya na yeye. Tutafanya mi sahi tukipatana na yeye. I think ataenda tu. Juu siwezi kaa na yeye si wangu.
Ushago ni wapi? Mimi nakukalkuletea kila kitu.
Ataona tu Shahoski.
Ushago ni wapi?
Ushago ni uko mbali sana Machakos.
Machakos si mbali sana. So uko na 500 emergency. Si 500 inakufikisha?
Eh, itanifikisha.
So in case vitu zimeenda wrong, kuwa na fare yako. Usidhani kama mwanaume atarudi atakubali ubaki.
Ataenda tu home.
Can you forgive a cheating wife?
No. Hey, hiyo haiwezi happen.
Can you wish to be forgiven if you cheat?
Me.
Because it's also a two-way traffic.
Even me when I cheat, I usinisamehe. Iende tu kaa imeenda.
Iende tu kama imeenda, sikusamehe.
Mm.
Can you forgive a cheating husband?
Mbona zi?
Can you expect to be forgiven ukicheat?
Zi, asini forgive mbona ni cheat pia?
Ever looked at his phone?
Yeah.
Ever looked at her phone?
Yeah, sometimes naangalia tu hivi kaa nimepita pita. You know I'm a busy man.
Ni ukweli gani unataka kwa simu yake hujaipata?
Simu yake. Simu yake napatanga sometimes. Unajua sahii tuko na mkidi hapo. Sometimes unapata nimekuwa busy, I'm a busy man, so unapata tu napata tu kiasi tu naenda zangu.
Sasa acha tuende test, nilikuwa nawaambia. I want to save your time. Mami labda ako njaa, ulimpromise mnaenda kukula, sasa sitaki kuinterfere na rate at which ako njaa. Ni simple thing na najua hizi ni vitu mmeona na mmekuwa mkiziona na mmezitazama. Ushaona place watu wanaangalia simu, messages, zile test, zile loyalty test. Ushaiona pale?
Ni shy.
So it's something common.
Yeah.
Yeah.
Nimeambiwa fanyia one couple hiyo test. Wakiwa clean na waingiza kwa list number 2, juu list number 1 tulipata huko huko, tumekosa huku, maybe you'll be the first one.
Mm.
Tumalize shughuli, tumalizane. Nyinyi tukutane tu IMAX tukiwatch.
Tukawatch movie.
Nianze na simu ya nani?
Yenye unataka.
Ngana ya mgirls wangu.
Nipe password. Wewe ndio ukuwe sasa microphone person. Ndio nikuchinjie bibi vizuri tuone amecheat na wangapi. Hata usistruggle sana, hata ukiweka tu mbali kidogo bado itawaka.
Itakuwa tu fiti.
Amecheat na wangapi?
Kuna.
Ukipata unagongewa utalia. Mimi unajua mapenzi
Mi anaenda tu ushagoski.
chako si mamako bado anakupenda.
Eh, ananipenda sana.
Anaenda tu Machakos.
Kubwa usitense. Tunaanza na honi. No results found.
Naenda smash. Zile zenye zitakuumiza. No results found. Tunaenda did you come inside CUM? No results found. Wewe ni mzuri. Tunaenda BNB.
Wow.
No results found. Hujalala BNB so far.
Mm.
Okay. Tunaenda after BNB tunaenda pregnant. Tataona nikianza tu preg sioni results. Abortion. No results found. Tunaenda love. Hiyo ndo habi. Nafeel aje umeseviwa habi bwana.
Na feel fiti.
Na hajalipa dawari unamsave habi. Ujipendi mami, ujipendi.
Gari nayo lazima.
Sweet. Are not important. Squat. Naangalia hizo chungu chungu. Miss. Chane ya wasichana. Mimi nimekubali. Kumbe the longer the dress, the longer the relationship.
Yeah.
Ingekuwa inafika hapa tungeishuku tu kidogo.
Nilikuwa tu namjua tu. Eh, najua watu sana.
Tall people don't cheat, si ndio?
Yeah, they don't.
They don't. Let me see your part. We cheat tutapata. Siku una delete ndugu yangu. Siwani. Sondo mchezo gani huo? Chaniweke mambo zangu. Nakumbuka hizo words. Hizi simu zinakaa simu za wakora. Nadhani nitawaacha tukinini. We ni left handed.
Left handed. Oh.
Tutakupata tu.
Au sijali, si nishughulikie haraka haraka, sasa
Hmm. Maybe.
Mm-hmm.
Hebu niongee na baby girl kidogo atutoroke.
Haya.
Mimi naangalia tu hizi vitu fishi na deleted.
Mm-hmm.
Unajua msichana anaitwa Lily?
Lilian mwenye najua.
Ama abu angalia hizi messages uniambie kama ni mwenye una. Today morning I'm on my way coming. I'll be there like an hour. That is okay. Hadi Susan ako ready to receive you. Actually, she's excited to see you. To see you, tell her niko njaa. She knows my favorite meal at okay.
Hey.
Sasa hapa ndio inanish. Susan anamwambia hey mambo. Si Susan anaitwa Lilian. Hey mambo, whatever happened walai sikuwa nimeplan. It just happened. I guess we were so overwhelmed by our feelings na pia it's been so long since I was dicked.
Hmm. Hey, yeah.
Remember my husband died last year, so you can imagine how hard I have been surviving, but I'm glad you served my clean shaved wet pussy.
What?
Can't forget the night and let's hope Susan didn't hear anything. If uko sawa, we can be smashing chini ya maji.
Hmm.
Ati so you shape knowing you are to be served by me. Susan alilala kama mfu. She couldn't hear anything even vile I sneaked usiku kwa room yako.
Hmm.
Anyway, let's plan for a meetup.
What?
We talk about this. Juu pia I'm confused kutaendaje. You don't get confused. A handsome and sweet man like you should not be confused. You can't tell anyone. Plus, you can come over at my place. It's safest place. Oya, waka Kolian.
Mm-hmm.
October this month. Hey, good morning. Nilihamia hao ingine on compound just for safety and privacy. Next weekend you can come over na upitie ukitoka job. I'll come but sitadoze ati mimi bora you give me my rights and serve me well, sina shida. Be careful. Remember Susan ni kama mtoto wangu nimemlea. Ati yeye acha stress, inaweza kuwa sina mimba, maybe I missed my periods juu ya change of weather. Chill after 2 days. Huyo ni 25th October, hiyo ni kaa last week. Ati okay but I'm freaking out. What if uko nayo? Ati tutajua. Hesh, mimi sasa sinanga favorism. Mpatie simu yake tu. Ni kitu tu umedelete ndo mimi usome.
Kuleta hii simu kwanza.
Ni nini?
Nataka tu niambie like ni kama ambaye naota, like si kitu ya ukweli.
Mbona?
Nataka tu niambie like sioti. What's this?
Nini babe?
Niambie huyu Lilian si mwenye anajua, niambie tu.
Ni nini? Si kwanza babe uniambie ni nini inaendelea.
Niambie si mwenye anajua.
You should be knowing. Kama unapewa lile.
Like ujui nini na simu ni yako, message ziko kwa simu yako.
Siwache nione, acha nione babe, nione. Acha tu nione.
Usiniite babe, usiniite babe. Sahi usiniite babe.
Sikiza, sikiza.
Ah ah, usiniite babe, usiniite babe.
Sikiza babe, acha tu nione nini inaendelea. Nionyeshe basi nini inaendelea alafu tuongee.
Nataka uone hapa Lilian. Hmm? Ilikuwa ni lini? Hii siku si ile siku akakuja kushika mtoto kwa nyumba. I remember vizuri sana nilitoka nje kwenda kununua mambo machakula nini nini hapo. So nyinyi mlikuwa na plan. Ati I don't know, sijui anakuambia whatever happened.
Si hivyo babe.
What happened?
Sikiza, si hivyo babe.
Usiniite babe, usiniite babe, usiniite
Sikiza. Sikiza nikwambie.
Mkubwa accept tu hiyo hiyo ishajulikana.
babe. Usiniite babe.
Sikiza tu nikwambie.
Songa hapo kwanza hivyo.
Accept.
Sikiza babe nikwambie.
Usiniite babe.
Acha nikwambie kila kitu.
Usiniite babe. Uniambie nini?
Nikwambie venye kuli happen.
Sikiza kwanza, Lilian ni auntie yangu, my auntie, sister to my mother.
Okay. Okay, ni auntie yako lakini sikiza, sikiza.
You are talking about sister to my mother, my auntie.
Sikiza tu, nisikize tu.
Hapa tuongelee story ya rafiki ama jirani, my auntie.
Okay, kwanza nisikize alafu nikwambie.
Ongea, ongea nisikize, ongea nisikize.
Nitakuexplainia. Okay, sikiza. Hii kwanza acha kwanza nione.
Achana na simu, mimi ndo niko nayo.
Unaona, acha kwanza.
Simama hapo, usinikaribie mimi.
Babe, si unanitrust?
Simama hapo.
Si unanitrust?
Na kutrust but sahi nisha nataka unielezee nielewe cause ni kama naota.
Acha basi nikuonyeshe. Acha nikuonyeshe. Acha nikwambie, unaona?
Ah ah.
Acha babe kwanza nisikilize.
Usiniite babe kitu ya kwanza, usiniite babe.
Sikiza kwanza. Unajua ni nini? Okay, unaona kuna vitu zinakwanga kwa simu unazipatanga tu.
Nini? Vitu gani message?
Okay, unaona kama hiyo message.
Ah, simama simama.
Hebu nione hiyo message hata kama nataka kudanganya tu.
Oh, nataka uone, nataka uone. Anasema ni vitu zinakuanga sijui kwa simu, sijui nini. Simu yako pia ilijitype ikamtype ikamwambia ati sijui nini nini nini.
Mkubwa. Hata hapa hii acha stress. Inaweza kuwa sina mimba, maybe I missed my periods juu ya change of weather.
Nataka uone, ona ona.
Chill up.
Mimba ingetoka wapi kama hamkufanya kitu wewe na yeye?
Good for you.
Kwanza ni anti yangu. Wewe ulikuwa na yeye vizuri.
Okay, babe, sikiza.
Sikiza kwanza, sikiza.
Nasikiza.
Accept.
Nilikuwa na wewe tukienda kwa matanga ya bwanake, si ndio?
Okay, lakini babe sikiza. Unaona?
Zi,
Tunaweza
Alikuwa hadi kwa matanga.
tulia, tulia.
sikizana.
Unajua kila kitu kuhusu huyu anti yangu. Unajua alipoteza bwanake last year, sawa? So hiyo siku kuja kushika mtoto, you had your plans. Adi, I remember very well that day nilijua something fish was going on. Kwa hivyo usiku wewe ulisneak hata una adabu. But she couldn't hear sijui nini, alikuwa amelala kama excuse me, shame on you, tuna adabu.
Okay, babe, sikiza. Sikiza babe, wewe ni wangu. Si hadi tuko na mtoto naye.
Usiniite babe, usiniite babe. Ah, songa, ah, songa, songa mtoto wangu naweza lea mtoto wangu, sawa?
Sikiza, mimi nakupenda tu. Sikia. Okay, acha kwa hivyo.
Naweza lea, ni mimi nilizaa.
Tunaweza fanya hivi, sio tulikuwa tunaenda tu outing na wewe.
Ah, tulia, itaishia hapa, itaishia hapa.
Sikiza. So hadi una trust mtu hadi ujui, lakini una trust mtu.
Ah, nataka uniambie vitu kama hizi.
Mimi si Lilian.
Nataka tu uniambie vizuri like hivi.
Nikuulize bro. Mimi nilikuuliza swali. Ukicheat utataka kuforgiviwe?
I want you to tell me.
Si nilimuuliza hivyo?
Ati oh, ati anakuuliza kama unaweza pita, unamwambia nitakuja but sitalala. You got the guards.
Whatever happened, wallahi sikuwa nimeplan.
Okay, babe, sikiza. Acha tu nikwambie.
Zi, sitaki. Usiniite babe kwanza.
Tutaenda tu out venye tulikuwa tumeenda.
Usiniite babe, usiniite babe, sawa?
Tutaenda tu out. So imagine venye tumekaanisha na wewe miaka 3, then una trust hadi mtu ujui.
Usiniite babe. Utafika saa hii utaokota vitu zako utaenda kwa Lilian, nitafika nitaenda zangu, sawa?
So una trust hadi mtu ujui.
Huyo mtoto ni wangu na usahau kabisa, utamuona mahali.
So hadi huwezi ni trust na una trust mtu ujui.
Songa na kutrust nini umekula na aunti yangu, umekula na anti yangu Lilian, anti yangu.
Fanya hivi, angalia sasa tuko babe. Sikiza babe, si hivyo venye unafikiria.
Si rafiki, si jirani, anti yangu.
Naweza explain babe. Sikiza, naweza ji explain.
Excuse me, songa hapo usiniongeleshe mimi.
Bro, unataka kuexplain nini? Si
Naweza ji explain.
Una explain nini
ulisema vizuri ukipatikana.
Sikia.
kweli? Kila kitu hapo inaji explain.
Mami, Okay.
Hata umeona, si ndio?
Unaona? Acha nikwambie.
Si amesema vizuri hata wewe ukicheat kuforgive.
Angalia.
Ehe, amesema hivyo, si ndio?
Alisema utaenda tu nyumbani.
Acha niende kwetu, enda kwenu. Ama enda kwa huyo Lilian, kwa huyo Lilian, sawa? Kwa hiyo
Hapana, isikuwe hivyo. Acha isifike hapo. Tufanye hivi, angalia tuko kwa crowd ya watu.
crowd iko na shida gani crowd yenyewe?
Tuko wapi? Acha tu tufanye hivi.
Hata wanaweza kuja wote wakuje. Kwani mimi naogopa? Siogopi.
Basi tufanye hivi, tuende home tusolve hizi vitu.
Zi. Home wapi?
Nitakuelezea.
Hakuna home naenda na wewe, sikia. Hakuna home naenda na wewe. Utaenda vile unajua, nitaenda vile najua, sawa?
Nitakuelezea kila kitu. Nitakuelezea kila kitu.
Nafika natoka.
Nitakuelezea kila kitu venye ili happen.
Unielezee nini? Hakuna kitu nataka kuelezewa, kiko hapa kila kitu.
Unaona, sai imagine tuko huku hivi.
Hata umeona, si ndio? Everything iko hapa. They prove everything.
Tuko huku hivi lakini tutaelewana babe.
Evidence.
Sikiza, hadi tuko na mtoto mmoja lakini so utaniacha juu ya hiyo.
Tuelewane nini kweli? Sitaki kujua mtoto ni wangu, songa huko. Usiniite babe kwanza.
Angalia ni babe, nielewe tu. Nakwambia tuende tutasikizana.
Nakuelewa, nakuelewa.
So imagine unakuja tu hivi tukiwa tumetembea una trust mtu hujui lakini huwezi ni trust.
Tusikizane. Na mimi Trust yeye, amepata message kwa simu yako zenye wewe mwenyewe umereply, amenionyesha. Si hajakuja na message ama simu ni yako? Simu ni yake.
Mimi hata najua hao Malilians ni kina nani.
Ni yako, si yake.
So
Lilian anti yangu, hata una adabu after everything.
si hivyo, usikuwe hivyo babe.
Anti yangu ulikuwa hapo kabisa, tukaenda kwa matanga ya bwanake last year.
Acha nikwambie usikuwe hivyo, kuja tuongee. Kuja tu tuongee tusikizane.
Hata sijui songa, usiniongeleshe mimi, usiniongeleshe.
Nitakuelezea kila kitu venye ili happen.
Sasa hii kinachofanya ni nifike niokote vitu zangu nitoke.
Tuenda tusolve hizi vitu home.
Unaweza enda kwa huyo Lilian, sawa?
Huwezi kuwa hivyo. Hapana babe, nakupenda.
Si ulikuwa unamtaka sana kunishinda?
Sikia, but nakupenda but nitakuelezea babe wangu.
Unaweza toka sidai.
Imagine hadi mtoi sasa tutamwacha tu hivyo.
Mtoi ni wangu si wako, sasa msahau. Au utamuona kwa maisha yako. Msahau.
Usikuwe hivyo.
Nisonge.
Nitakuelezea kila kitu venye ili happen.
Sidai. Sitaki, mimi sitaki.
Twende home tu. Imagine angalia venye watu wanatuona huko.
Umeona, naambia unaweza fanyaje mtu kama huyu? Unaweza fanyaje?
Mimi nimemuuliza swali rahisi, si amesema kama wewe ungecheat akuforgive.
Imagine venye watu wanatuona huko.
Exactly.
Nikamuuliza na wewe ukicheat ufanyiwe nini? Mimi nishamaliza yangu.
The worst thing, anti yangu, anti yangu.
But babe, unaweza ni forgive.
Ungenichita na rafiki bana. Hata shika simu yako kwanza, sidai. Songa hapo.
Babe, unaweza ni forgive imagine. Twende tu home tusikizane. Watu ni kuongea tusikizane.
Tusikizane, tusikizane.
Nikuelezee kila kitu. So nitakuelezea kila kitu huko kwa ground.
Tunasikizana nini kweli? Tunasikizana nini?
Imagine hadi umepata hadi mtu hujui lakini unamtrust hadi huwezi ni trust hadi dakika moja.
Amekuja na message, amekuja na message kwa simu yake.
Mimi hata sijataka ni trustiwe. Mimi nimesema tu message.
Message zilikuwa kwa simu yako.
Imagine tu
Wewe mwenyewe una reply ho, eti sijui nini, hata una adabu. Eti oh nitapita salala.
babe, hizo siku zote tumekaanisha. Imagine unapata tu mtu unamtrust lakini huwezi mtrust.
Sijamtrust, message ziko kwa simu yako. Ama ziko kwa simu yake?
Si hivyo venye unafikiria. Hapana, ziko si hivyo venye unafikiria.
Nafikiria aje mimi?
Unaona watu ni kusolve. Tunaenda home tunasolve.
Songa huko. Mimi kwanza usiniguse, usiniguse. Usishike.
Sikuwe hivyo.
Nisikue aje?
Sikuwe hivyo. Unaweza ni forgive. Juu unani
Ati wewe umesema aje ukipata unachitiwa huwezi forgive. Mbona nikuforgive?
nilikuwa ni forgive. Unaweza ni forgive.
Songa. Sitaki story yako.
Mimi nimemalizana na nyinyi, sitaki kuwalaumu.
Tunamaliza leo. Mimi naenda kwa nyumba naokota vitu zangu natoka.
Bro, we beg tu, mimi nishamaliza.
Wewe fika, ukitaka kumuita mkae pamoja, ukitaka kuenda huko kwake enda.
Sikiza.
Mimi ni nisikize.
But sikiza, si tuko na mkidi alafu unaona ati alafu niache alafu mtoi wetu tuache tu hivyo.
Aziz. Na usinikaribie, usinikaribie, sawa? Usijaribu kustep hivi karibu na mimi.
Acha.
Niangalie mara ya mwisho je unioni tena kwa maisha yako.
Sikiza tu babe. Nisikize tu. Nakwambia tuende.
Songa huko. Fika kwa nyumba, okota vitu zako uende kwake ama akuje kwako.
Nitakuelezea kila kitu venye ili happen.
Mimi naenda nafika na okota zangu, sawa?
Kila kitu yenye kila kitu yenye ili happen nitakwambia.
Zi, sitaki. Sitaki. Enda ukamwambie Lilian.
Hiyo siwezi wabeg, acha tu wazihandle. Nikatie tu hiyo kitu.